Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, msaidizi wake Heri Mcha Mungu na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wako, mitume wenye heri, Mtakatifu Bonaventura Msoma wa parokia yetu, na watakatifu wote waliokwenda tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho ya Mungu, tunakiri pamoja kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe Msiogope, tazama Mungu wetu atakuja na kutuokoa. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope, tazama Mungu wetu atakuja na Vumilia, vumilia, hata yapate mvua za kwanza na za mwisho. Vumilia, vumilia, hata yapate mvua za kwanza na za mwisho.
Misa ya pili itakuwa saa 1:15 asubuhi, sio saa 2, saa 1:15 asubuhi. Na misa ya tatu ambayo itakuwa ni misa ya kiaskofu itakuwa ni saa 3 kamili asubuhi. Tuzingatie huo muda. Matoleo ya Dominika iliyopita, matoleo yote ya misa ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne ilikuwa jumla ya shilingi 6,979,500. Matoleo ya shukrani kwa juma hili. Jumuiya zifuatazo walikuwa na misa, tutasoma jumuiya zao na walitoa kila jumuiya 100,000 kwa ajili ya tibu na fariji. Jumuiya ya Mtakatifu Bikira Maria wa Guadalupe na jumuiya ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha anayomjalia na anaomba Mungu azidi kumpa umri zaidi ili aendelee kumtumikia. Ametoa shilingi 122,000, ameelekeza tibu na fariji. Familia ya Joseph Mutatina wanamshukuru Mungu kwa mema yote anayowajalia na kuwalinda watoto wao Pauline Mutatina na Given Deocres kwa kumaliza kidato cha 4 salama. Wametoa shilingi 50,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa neema na baraka anazomjalia katika kazi na kumwomba Mungu amuongoze katika majukumu yake. Ametoa shilingi 300,000. Bibi Tea anamshukuru Mungu kwa kumjalia miaka 67 ya kuzaliwa na anamuomba amjalie afya njema, ulinzi na uponyaji. Ametoa shilingi 20,000, ameelekeza tibu na fariji. Familia ya Bibi Tea inamshukuru Mungu kwa uhai, afya, ulinzi na mafanikio yote kwa mwaka huu mzima wa 2025 na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, makimbilio ya wakosefu, wanaomba baraka na neema hizo na nyingine zaidi kwa mwaka 2026. Wametoa shilingi 40,000 kwa ajili ya wahitaji. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 25 ya ndoa na anamwomba Mungu azidi kuwaongoza katika familia yao. Ametoa 20,000, ameelekeza tibu na fariji. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema yote anayomtendea na kwa watoto wake kurudi nyumbani salama, kufanya vizuri katika masomo yao, na pia anamwomba Mungu zaidi kuipigania familia yake na ndugu zake. Ametoa shilingi 40,000, ameelekeza kwa wahitaji. Mseminari mmoja anamshukuru Mungu kwa kumaliza kidato cha 4 salama na anamuomba amjalie matokeo mema katika mtihani wake. Ametoa shilingi 10,000, ameelekeza kwa wahitaji. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumpa kibali na cha kuongoza vijana wa parokia na anamuomba Mungu amuongoze kwa busara na hekima katika uongozi huo ili ayatende yote kwa mapenzi ya Mungu. Ametoa shilingi 10,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kufaulu vizuri muhula wake wa kwanza na anamwomba Mungu aendelee kumuongoza katika masomo yake. Ametoa shilingi 15,000, ameelekeza kwa wahitaji. Jeni kutoka kwaya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Chapel itapambwa na Legio Maria na Charismatic Katoliki. Groto ya Mtoto Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu itapambwa na chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu, na groto ya Mtakatifu Yosefu itapambwa na chama cha Mtakatifu Agustino, chama cha wazee na wastaafu. Waamini wanaoguswa kutoa matoleo ya mapambo. Tunahitaji matoleo ya mapambo tofauti, maua, zile taa za kuwaka, vitambaa vya kanisani, vitambaa vya nje. Yeyote anayeguswa basi amuone Sister Regina au amuone Mama Regina au Sister Adelina, aambiwe aina gani ya maua au mapambo au vitambaa vinahitajika siku hiyo. Misa ya mkesha ya Christmas tarehe 24 mwezi wa 12 2025. Christmas carols zitaanza saa 12 kamili jioni hadi saa 2 usiku. Misa ya mkesha itaanza saa 2:30 usiku. Usimamizi wa misa ya mkesha itasimamiwa na halmashauri walei parokia kundi la kwanza. Makundi hayo yatatangazwa kwenye magrupu ya WhatsApp ya halmashauri walei parokia na viongozi wa jumuiya parokia, tutakutana nayo huko. Kwa hiyo kundi la kwanza litahusika na misa ya mkesha, na usafi utafanywa na viongozi wa kanda zote 20 wa kundi hilo la kwanza. Watakaosimamia misa ya mkesha na Noeli wafike kanisani tarehe 24 asubuhi kwa ajili ya kufanya usafi. Pia wafike na mapaji walioandaa kadri watakavyoguswa, wakabidhi kwa Joyce Buyobe. Mwisho wa kupokea ni tarehe 24 Disemba saa 10 jioni. Misa siku ya Christmas, siku ya Noeli, kutakuwa na misa tatu. Misa ya kwanza itaanza saa 11:30 alfajiri. Misa ya pili itaanza saa 2 kamili asubuhi, na misa ya tatu itaanza saa 4 kamili asubuhi. Hakutakuwa na misa ya tatu, hakutakuwa na misa ya nne na wala misa ya watoto. Usimamizi wa matoleo. Misa ya kwanza ya Christmas itasimamiwa na halmashauri walei parokia kundi la pili, na misa ya pili halmashauri walei parokia kundi la tatu, na misa ya tatu halmashauri walei parokia kundi la nne. Makundi hayo kama nilivyosema mtayakutana nayo kwenye magrupu ya WhatsApp ya halmashauri walei parokia. Matangazo ya ushemasi kwa mara ya pili. Ndugu wafuatao wanapata ushemasi kwa mara ya pili: Ndugu Alex Mlaponi, Frateri Benson Mpangala, Frateri Heniberi Msunda, Frateri Emmanuel Ibrahim, Frateri George Julius, Frateri Geoffrey Maria, Frateri Henry Perezide, Frateri Inyas Maresi, Frateri Justin Kwembe, Frateri Joseph Fuko, Frateri Noel Levaria na Frateri Petro Talmo. Tuwaombee wafike daraja hili, na anayefahamu kizuizi chochote basi atoe taarifa ofisi ya Baba Paroko mapema. Matangazo ya ndoa kwa mara ya kwanza. Jeni Lazaro Miko kutoka parokia ya Kristo Mfalme Tabata na Mary Sigbert Njau kutoka hapa parokiani wanatarajia kufunga ndoa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2026. Matangazo kwa mara ya pili na mara ya tatu, tunaomba muangalie kwenye bao la matangazo. Mwisho wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, asante Bwana Anton. Basi nina machache tu ya.
Basi nyumba masista ibaki kwa masista. Mbarikiwe sana. Kingine ilikuwa juzi Jumapili ni watambulishe viongozi wa parokia. Kwenye parokia kunapokuwa na kuna vyama vya kitume mbalimbali. Kuna Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuna Legio Maria, kuna kwaya, kuna wasekulari, kuna Mtakatifu Ana. Hivi vyama vya kitume ambavyo vina watu wachache, ambavyo ni kikundi tu, labda cha watu 20, 10, 15. Kwa mara nyingi kuna haja ya kuwatambulisha viongozi parokiani. Lakini tunapokuja swala zima la UWAKA, WAWATA na VIWAWA, hicho ni chama cha kitume ambacho ni cha parokia nzima, ambacho kila mtu anapaswa awe mmojawapo ya chama hicho cha kitume. Kwa hiyo nilikuwa naomba viongozi wa UWAKA wale wapya waliochaguliwa, viongozi wa WAWATA wale wapya waliochaguliwa na viongozi wa VIWAWA waje mbele, basi tuweze kuwatambua na kuwafahamu kama viongozi wetu wapya kuanzia Dominika iliyopita walipoapa. Kwa karibuni sana. Nitaanza na Bwana Didas Ndiemela ambaye ni mwenyekiti wa parokia UWAKA. Naomba unyoshe mkono. Bwana Fred Shirima, makamu mwenyekiti wa UWAKA parokia, unyoshe mkono. Bwana Anthony Uhembe, katibu wa parokia UWAKA, unyoshe mkono. Bwana Nchimbi, naomba unyoshe mkono, mhazini wa parokia. Huyo kaka yake ndio makamu wa rais. Kwa pia tunawaombea basi, tunaombea pia kaka yake katika nchi hii basi awakilishe Ukatoliki unaopaswa kuwakilisha, na tunaombea pia hapa parokia. Na Venance Munishi yeye pia amepata dharura, kwa hiyo hakuweza kuwa nasi, lakini pia yeye ndio katibu msaidizi, kwa hiyo tunamwombea popote alipo. Na kuna Dadinde Muro, mwenyekiti wa WAWATA, naomba unyoshe mkono. Mama Pia Mushi, makamu mwenyekiti wa WAWATA, unyoshe mkono. Dada Evelyn, katibu wa parokia, unyoshe mkono. Teresia Sono, katibu msaidizi, unyoshe mkono. Na Mama Mwaijande, mhazini wa parokia wa WAWATA, unyoshe mkono. Kwa upande wa VIWAWA vijana kuna Bwana Peter Ndidi, naomba unyoshe mkono mwenyekiti. Bwana Kelvin, mwenyekiti msaidizi, unyoshe mkono. Bwana Martin maarufu kama shabiki bora parokia, unyoshe mkono. Na kuna Dasalome Nkinga, unyoshe mkono. Yeye ni mhazini, katibu msaidizi hayupo. Kwa hiyo hao ndio viongozi wa parokia, makundi hayo makubwa. Naomba tuweze kuombea, wana kazi moja kutuunganisha kama parokia na kutuombea, na kazi yao kubwa aliyokabidhi ni kwamba watupeleke mbinguni. Mbarikiwe sana. Basi baada ya hayo, nilikuwa na shida ambayo ningetamani kila mmoja anisaidie. Katika shirika letu, unapomaliza form 6, ukitaka sasa kujiunga na shirika, mpaka umalize form 6 ufaulu kwenda chuo kikuu. Kwa ufaulu ule ndio unakuruhusu kuingia kwenye shirika, na baada ya ukishaingia utasoma miaka 11 ndio uweze kuwa padri. Kwa hiyo tuna huyu kijana mmoja Frateli, yeye aliingia miaka 7 iliyopita baada ya kumaliza form 6 na kufaulu kwenda chuo kikuu. Na mwaka jana alipata shida akiwa kule Zambia. Kwa hiyo tukamrudisha nyumbani, alipata shida ya ngozi, tukamrudisha nyumbani kwa ajili ya matibabu, kwa sababu kule alitibiwa ikashindikana. Kwa hiyo tukamrudisha Tanzania. Kwa hiyo Kwa hiyo kigezo kile cha kuwa na ngozi ambayo sio ngozi ambayo ina shida kubwa, ilikuwa kinamdisqualify, haimruhusu kuendelea na masomo yake ya upadri. Kwa hiyo mimi kama mlezi nikawaambia basi naomba nipe mwaka mmoja mwingine, tujaribu kumtafutia njia mbadala ya kumtibu sehemu nyingine. Kwa hiyo niliomba kwamba asije nyumbani, haitakuwa vizuri tumekaa naye miaka 7 alafu mrudishe nyumbani. Kwa hiyo niliomba ridhaa waniachie nikae naye mwaka mmoja huko sehemu ya kutafuta mbinu, labda tumpeleke sehemu nyingine, labda atibiwe huko. Kwa hiyo tutampeleka Nairobi au India. Lakini sasa nikapewa kazi moja kwamba basi wewe sasa uliyeomba akae mwaka mmoja utafute fedha za kumtibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba jamani, basi mnisaidie hata kwenye shilingi 100, shilingi 100, 200, mia ngapi, ili kijana huyu mimi mwenyewe nikimwangalia, nimemlea kwa miaka yote hiyo 8, ana wito kabisa, ana wito na anatamani kuwa padri. Kwa hiyo naamini kabisa kwa neema ya Mungu atakuwa padri mzuri kabisa na atakuwa mtakatifu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu mwenye chochote kile leo hii tuweze kumsindikiza ili aanze matibabu yake ikiwezekana haraka iwezekanavyo wiki inayokuja. Kwa hiyo nilikuwa naomba viongozi walioko mbele yetu washike visonzo, wengine waende nje, wengine wapi, chochote ulichokuwa nacho, ili kijana huyu tusimrudishe nyumbani kwa sababu ya shida yake, lakini tumtafutie matibabu ili ndoto yake kuwa padri mzuri kama alivyokuwa paroko hapa Kinyerezi. Siku hii basi tumwombee. Kwa hiyo nilikuwa naomba popote ulipo uweze kutoa chochote kile ambacho unacho, au kama huna basi haitakuwa dhambi kama tutawasiliana ili kijana huyu tuweze kumtibu haraka iwezekanavyo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nitashukuru sana kama mtaniunga mkono kwa kazi hiyo takatifu ambayo tumepewa na shirika. Haya, maji wengine waende nje, wengine garini. Chochote ulichokuwa nacho nitashukuru, ili kijana huyu tuweze kumsaidia aweze kuendelea safari yake ya wito. Naomba kwaya msaidie kuongoza kwa nyimbo.
Kabla ya uchaguzi aliomba apumzike kwa sababu ambazo yeye mwenyewe alizieleza, lakini tukaona kwamba basi tumpe nafasi hata tafakari kwa mapana, na tukamwacha pia basi labda Mungu achague, tunakuta kwamba asingechaguliwa, lakini Mungu akachaguliwa tena. Kwa hiyo tukazingatia hilo, tukaheshimu maamuzi yake. Kwa hiyo hakufanya kosa, kwa sababu watu wanaweza kuwa wanafanyika. Mtu anapoambiwa apumzike sio kwamba amefanya kosa, aidha anaweza akaomba au kwa sababu za kichungaji. Kwa hiyo yeye aliomba mwenyewe apumzike kwa sababu za afya yake. Kwa hiyo hakufanya kosa, naomba mnielewe hivyo. Namshukuru pia Bwana Mpange na Mramba, alikuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa UWAKA, na katibu msaidizi pia wao walikuwa wanatusaidia kipindi hicho. Namshukuru sana Valentinus, bwana ambaye alikuwa mwenyekiti wa vijana, na Martin Wande katibu wa vijana, Crane makamu mwenyekiti wa vijana, na wengine wote ambao basi tunaandaa tafrija fupi baada ya uchaguzi ukishamalizika, kuwashukuru kwa mapambano yake. Kwa kipindi hiki nimesema tu hasa mwenyekiti wa UWAKA, mwingine anaweza kwamba amefanya nini, hajafanya kosa, aliomba apumzike. Kwa hiyo naomba muelewe hivyo. Mtu anapoambiwa kwa sababu za kichungaji, hakuna haja ya kuleta sababu. Hiyo tu inatosha kuelezea kwamba aidha ni za kwake au ni za paroko. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaposema sababu za kichungaji, inaweza ikawa za kwake au za nani? Basi mbarikiwe sana. Mwisho kabisa, naomba msimame, mabinti wetu. Naomba msimame, naomba msimame. Naomba tuwapongeze kwa makofi. Hawa mwaka jana, mwaka huu mwezi wa pili tukiwa kwenye kikao cha dekania, Baba Dekano paroko wa Kristo Mfalme alikuja na mabinti. Naomba Irene uje mbele. Walikuja na mabinti kutoka Kristo Mfalme wakiwa ni shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili. Nikakumbuka nilikuwa kijana parokiani kwetu nilikuwepo, njoo hapo, nilikuwepo. Huyu ndo alikuwa mwenyekiti wao, na siku ile Gabriel alikuja kwenye mkutano ule akiwakilisha mabinti wa Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili. Hawa ukishamaliza kipaimara, ukishamaliza kupata kipaimara, ili usizagaezagae tu, wanakuwa wanakuja kila Jumamosi parokiani na kanisani kwa ajili ya kusali rozari, kupata mafundisho mbalimbali, saa nyingine kumsaidia sista kufagia kanisa, tunawalea ili kesho waweze kuwa labda masista bora au wamama bora. Kwa ukishamaliza kipaimara, anakuja kanisani kila Jumamosi, analelewa vizuri, anafagia kanisani, anafanya hivi, anakuwa kanisani kwa nyumbani. Kuliko mwache tu nyumbani, baada ya kipaimara inakuwa pia sio afya. Kwa shirika hili mimi nikaomba lianzishe hapa parokiani. Kwa tangu mwaka huu mwezi wa 5 niliomba hawa waanze mafunzo rasmi, na leo nikawapokea kwa sababu wameshakidhi vigezo vyote vya kuwa wanachama wa Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili. Naomba tuwapigie makofi. Na Irene ndo alikuwa mwalimu wao kwa muda, yeye anasoma chuo kikuu lakini bado mwanashirika. Ameanza akiwa darasa la 7 mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo bado mwanachama, ndio amekuwa mwalimu wao, na leo basi nampongeza tukawapokea misa ya tano ya vijana. Kwa hiyo nilikuwa naomba wazazi, mtoto akimaliza kipaimara, kuliko akae nyumbani tu, waache waje, wajifunze mambo mazuri, tuwalee vizuri ili kesho wawatunze katika uzee wenu. Asipokuwa shirika hili, basi kama ni kijana awe shirika Mtakatifu Aloisi watumishi, kwa sababu wasichana walikuwa hawana pa kwenda, vijana wanakuja kwa watumishi na watumishi kama 70 hapa. Kwa pia kama mtoto wako amepata komunyo ya kwanza, aje utumishi, tuwalee vizuri, kesho anakuwa waumini wazuri, mapadri wazuri au masista wazuri, au ndoa zinakuwa nzuri katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba tubarikiwe sana. Baada ya machache, kwa basi naomba muwalee.